Mwamba wenye imara, kwako nitajificha, maji hayo na damu yaliyotoka humu, unisafi na dhambi, unifanya mshindi. Karibu katika kesha la asubuhi ya leo Julai 6, linalokwenda kwa kichwa kinachosema Mwamba wa Milele, kutoka katika kesha la muhula huu tunalolisoma Yesu jina lipitalo majina yote. Karibu na tuombe. Baba mwema, tunalitukuza jina lako. Asante kwa usiku, asante kwa ulinzi wako na wema wako ambao umetukirimia masaa yote hata sasa wakati wa ibada. Tunakualika Bwana uwe pamoja nasi, uwe mwalimu wetu mkuu. Kwa jina la Yesu tunaomba, amen. Somo la leo linakwenda katika somo la leo linakwenda kwa kichwa kinachosema Mwamba wa Milele. Fungu rejea linatoka katika kitabu cha Petro wa kwanza mlango wa 2 mstari wa 4 na ule wa 5, linasema, Mmwendee yeye jiwe lililo hai lililokataliwa na wanadamu, bali kwa Mungu ni teule lenye heshima. Ninyi nanyi kama mawe yaliyo hai mmejengwa mwe nyumba ya Roho. Maelezo yanasema mitume walijenga juu ya mwamba wa hakika, yaani mwamba wa zama zote. Juu ya msingi huu walileta mawe waliyoyachimba kutoka ulimwenguni. Katika kazi yao ya ujenzi hawakuifanya bila vipingamizi. Kazi yao ilifanywa kuwa ngumu ajabu kwa sababu ya upinzani wa maadui wa Kristo. Walijikuta wakikabiliwa na itikadi, uonevu usiokuwa na sababu na chuki ya watu waliokuwa wakijenga juu ya msingi wa uongo. Wengi waliofanya kazi ya ujenzi wa ukuta wa siku za Nehemia, ambaye ameandikwa, watu wale walioujenga ukuta na wale waliouchukua mizigo walijitweka wenyewe, kila mtu alifanya kazi kwa mkono mmoja na kwa mkono wake wa pili alishika silaha yake. Nehemia 4:17. Wafalme na magavana, makuhani na wazee wa baraza walitaka kulivunja hekalu la Mungu, lakini licha ya kutishiwa na kifungo cha gerezani, mateso na kifo, watu waaminifu walijitahidi kusukuma mbele kazi na kanisa liliendelea kukua katika uzuri na ulinganifu. Nyakati zingine watendakazi walikaribia kupofushwa na ukungu wa ushirikina uliowazunguka pande zote. Nyakati zingine walikuwa karibu kuzidiwa na ukatili na fujo za wapinzani wao, lakini kwa imani isiyotetereka na ujasiri usioyumba daima waliendelea kuifanya kazi. Mmoja baada ya mwingine, wajenzi waliokuwa mbele kabisa walianguka chini kwa kuuawa na mkono wa adui. Stefano alipigwa mawe, Yakobo alichinjwa kwa upanga, Paulo alikatwa kichwa, Petro alisulubishwa, Yohana alipelekwa uhamishoni. Lakini kanisa liliendelea kukua. Watendakazi wapya walichukua nafasi za wale waliouawa, na jiwe moja baada ya jingine liliongezwa katika jengo. Hivyo polepole hekalu la kanisa la Mungu liliendelea kupanda juu. Karne za mateso makali zilifuata baada ya uanzishaji wa kanisa la Kikristo, lakini kamwe hawakupungua watu waliohesabu ujenzi wa hekalu la Mungu kuwa bora zaidi kuliko maisha yao wenyewe. Kwa ajili ya watu hao imeandikwa, wengine walijaribiwa kwa dhihaka na mapigo, naam kwa mafungo na kwa kutiwa gerezani, walipigwa kwa mawe, walikatwa kwa misumeno, walijaribiwa, waliuawa kwa upanga, walizunguka zunguka wakivaa ngozi za kondoo na ngozi za mbuzi. Walikuwa wahitaji, wakiteswa, wakitendwa mabaya, watu ambao ulimwengu haukustahili kuwa nao. Walikuwa wakizunguka zunguka katika nyika na katika milima na katika mapango na katika mashimo ya nchi. Waebrania 11 mstari wa 36 hata ule wa 38. The Acts of the Apostles ukurasa wa 596 na ukurasa wa 598. Katika kesha la leo tunajifunza kuwa wenzetu wapo ambao waliopita zama za zamani walikuwa wakijenga kanisa la Mungu, walipitia mambo magumu, lakini kwa sababu walikuwa wamejikita imani yao kwa Yesu Kristo, waliweza kujenga jengo la Mungu na hata kuendeleza. Na tunajifunza pia walikuwa wakifanya mbadala, wale ambao walikuwa wakiuawa, basi watendakazi wapya walikuwa wakiendelea kuchukua nafasi zao. Hivyo nasi leo tutoe moyo kuitenda kazi ya Mungu, tukijua kabisa kwamba tunapaswa kutoa maisha yetu yote kwa ajili ya Bwana. Hata tutakapokufa katika ulimwengu huu, Bwana atawainua watendakazi wengine kwa ajili ya kuimalizia kazi yake hapa ulimwenguni na kurejesha ufalme wake. Tafakari zaidi anasema, ni kitu gani niko tayari kukitoa kafara ili kuendelea kujenga kanisa la Mungu?
Ndugu msikilizaji, leo ni swali ambalo tunaulizwa sote kwa pamoja, kila mmoja kwa nafasi yake anaulizwa ni kitu gani uko tayari kukitoa kafara ili kuendelea kujenga kanisa la Mungu. Tukawe na majukumu mema tukijenga katika mwamba wa milele Yesu Kristo ambaye atatuongoza katika mambo yote na nyumba yetu haitaanguka, maana yake maisha yetu hayataanguka. Na tuombe. Baba mwema, tunakushukuru kwa neno la leo takatifu. Tunaomba likawe baraka katika maisha yetu siku ya leo. Tunaomba kwa jina la Yesu, amen.